Safi kabisa bwana, mambo vipi? Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, watu wa Mungu. Sitaki sana kuaccuse any pastor of New Life Branch, sitaki sana kumwaccuse mtu direct kwa sababu hizi habari bado sina uhakika nazo. By the way, who is Pastor Caleb? Who is Pastor Caleb? Watu wa Mungu, nataka mniambie who is Pastor Caleb, kwa sababu hizo shutuma ambazo nimesikia baba yetu wa kiroho akizizungumza ni shutuma za nguvu sana. Pastor ambaye unamkodishia mpango wa kando ama unakodishia malaya nyumba kwa kutumia pesa za sadaka ili muende mkafanye naye vitendo vya uzinifu. Who is that pastor by the way? Watu wa Mungu, nataka kuwauliza kama hiyo habari nyinyi mnayo vizuri kiumakinifu kwa undani zaidi. I don't want to accuse any pastor wa New Life Branch, but who is Pastor Caleb? Ni nani huyo pasta huyo? Watu wa Mungu, nataka mniambie chini ya comment hapo, kwa nini anafanya upumbavu na usherati kama huo? Unachukuaje pesa za kanisa, pesa za madhabahu, pesa za sadaka, pesa za sacrifice, unaenda kufanyia usherati, unaenda kukodishia malaya mpango wa kando, unaenda kumkodishia nyumba ndio ulale naye? Who is that pastor by the way? Unatoa wapi huo ujasiri? Wewe ni mtu wa wapi? Anyway, mtu wa Mungu, sasa hili swala limezua tafrani sana pale kwenye mtandao especially TikTok sana, na nimeweza kuona kwamba watu wengi sana wamekuwa wakizungumza wakisema kwamba bwana Pastor Ezekiel ile skafu ambayo alikuwa amevaa ilikuwa ina saini fulani hivi, ilikuwa ina saini fulani hivi. Siko hapa kwa ajili ya kujaji ile saini ama nini, lakini watu wa Mungu, mimi nataka tuwekane wazi kabisa, kwa sababu upotoshaji umeshaanza, na once mkianza kupika kitu tuna make sure na sisi tunakipakua. Upotoshaji umeshaanza kwamba eti ile skafu ina saini, ina saini gani? Wanasema eti ina saini ya Illuminati. Nimeona sana watu wengi wakiwa wanashutumu hilo swala. Watu wengi sana wamekuwa na maswala wanajiuliza kwamba hii skafu Pastor Ezekiel aliyokuwa ameivaa, hizo alama ni za nini? Hizo saini ni za nini? Kama nilivyowekea hapo kwenye picha, hizo saini ni za nini? Kumekuwa kuna question mark wakiuliza. Sasa watu wa Mungu, mimi nataka kuwatoa wasiwasi, na mimi hii ni according to me, according to Bible Official 6 Media Group. Disclaimer, inafaa muelewe hili kwamba mimi kulingana na mtazamo wangu kwamba lile ni vazi, linaweza kuwa tu ni vazi la kawaida, lakini Pastor Ezekiel alipaswa kuzingatia kwamba vazi analolivaa lina maana gani, kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kabisa kutuelezea kwamba mavazi haya tunayoyavaa huwa yanamaanisha vitu fulani. Kwa mfano kama amekuwa akigusia sana kwenye mavazi ya nyoka, ukivaa vazi ambalo lina alama ya nyoka, amekuwa akishutumu sana wafuasi wake. Unaona? Sasa sisi tunataka kuuliza kwamba hii skafu aliyomletea ama aliyomnunulia hakuwa anaona kama ilikuwa ina alama, na yeye Pastor Ezekiel ambaye ndio baba yetu wa kiroho, vipi hakuweza kuiona kwamba hii alama itazua tafrani, hii alama itazua tafrani miongoni mwa wafuasi wake? Watu wamekuwa wakijiuliza sana, na mimi siko hapa kwa ajili ya kumjaji mtu, hapana, mtu wa Mungu. Mimi niko hapa kwa ajili tu ya kuleta maoni yangu binafsi na kuleta maoni ya walio wengi na kuleta mtazamo tofauti tofauti wa walio wengi, waweze kujaji wenyewe na waweze kujijazia kwamba inakuwaje. Kwa mimi upande wangu mimi ukiniuliza, sioni kama kuna makosa, isipokuwa tu labda baba yetu wa kiroho hakuweza kutazama ile skafu vizuri wakati anaivaa, hakuweza kuitazama kutokana labda na shughuli nyingi, kutindikiwa na shughuli mingi. Yani unajua, once you are in a situation whereby you have a lot of things to do, that why ina become kitu kama hicho. Unaona bwana, labda pengine hakuitazama ama pengine labda hakuambiwa, labda naye mwenyewe pia kupitia hii video anaweza akarealize, hata wale watu wake wa karibu wanaweza wakarealize kwamba ile skafu ambayo alikuwa amevaa ilikuwa ina alama fulani hivi. Lakini mimi siko hapa kwa ajili ya kujaji. Nataka mtu wa Mungu, nimekuambia mambo hapa ni mawili peke yake. Swala la kwanza kabisa, who is that pastor? Who is that pastor amefanya usherati kama huo? Who is that pastor amefanya upumbavu kama huo? Siko hapa kwa ajili ya kumwaccuse mtu. Na swala la pili ni kwamba ile skafu pastor aliyokuwa amevaa hakuitazama ama ilikuwaje? Watu wa Mungu, kama mna maoni tofauti tofauti ama kama una historia tofauti na hii yangu, nataka utuambie chini ya comment hapo, manake sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Tuambie chini ya comment hapo, na sisi ndo tujifunze, tuweze kuelewa labda shida ilikuwa mahali fulani. Pengine baba yetu wa kiroho hii video inaweza ikamfikia na akaweza kujua kwamba tatizo lilikuwa wapi, kwa sababu upotoshaji umeshaanza. Lengo la mimi kufanya hii ni mimi sitaki watu waanze kupotosha, sitaki upotoshaji uendelee na ukaanza kudanganya watu, sitaki upotoshaji uzidi, mwisho wa siku watu wakaangamia. Hata Bible inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mimi niko hapa kwa kuwaonyesha hayo maarifa. Live from Mavueni, mtu wa Mungu, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. New Life ni ministry ya watu wengi kibao. Live from Mavueni, I'm out for now. Nimekuachia mtu wa Mungu kazi, tuambie, leta maoni yako tofauti tofauti, tuyazingatie. Huwezi jua nani anasoma, ili aweze kutujenga na tupate njia sahihi. Upotoshaji ukome, ukome, ukome in the name of Jesus. Live from Mavueni, I'm out for now and God bless you.